And I'll quote Matthew 25, chapter 35 to 40, that says, "I was hungry and you gave me food. I was thirsty, you gave me water to drink. I was a stranger without shelter, and you gave me a place for shelter. I was sick, and you took care of me. And I was in prison, and you came to see me in prison." Tulikuwa tunawapea wheelbarrow, tunapea ile inaitwa sitangi ama foko jembe na spade. Na hao watu walikuwa wanaenda mbio sana, kwa sababu wakigonjeka walikuwa wanapelekwa hospitali na hiyo wheelbarrow. Na kwetu tunaamini kwamba ukipelekwa hospitali na wheelbarrow huwezi rudi. Wakienda, ile foko jembe walikuwa amepewa inatumika kuchimba kaburi, na ile spade pia inarudisha mchanga. Kwa hivyo naomba watu wetu tafadhali, watu wakiretire, wale tunapenda na wale tunasikia ni kama si marafiki yetu sana, tuwapatie zawadi zingine za kuwapiga motisha. Kuku ni nzuri ya kukula, mbuzi ni nzuri ya kukula, haswa sana hii umepewa na padri hapa, the four wheel drive is a fantastic tool for you to be able to retire, because you must retire doing what you are doing best, kutembelea watu.